Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, mlango ule wa kwanza, mstari ule wa kwanza hata ule wa tatu. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, mlango ule wa kwanza na mstari ule wa kwanza hata ule wa tatu. Naomba niwatangulie. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika Nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen. Kanisa, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, siku pekee sana na siku maalum pia. Tunapokaribia Jumapili, tunaamini kwamba tutasema Bwana yu karibu. Lakini leo tumepewa kichwa kinachotuambia tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Nilivyokuwa ninakiangalia hiki kichwa na neno tulilopewa, tukaona kuna neno linalofahamika pale sana, kuna toba, kuna imani na kuiweza kuiamini Injili. Na hayo ndiyo maneno ambayo tunapaswa kuweza kuzungumza kwa juma hili. Na Mungu na Roho Mtakatifu akaendelee kutusaidia sana. Kile tutakachokitamka, kile tutakachoenda kukisema, kione kwamba ni cha kwako, ni cha kwangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunapozungumza habari ya neno hili la kwanza toba, tunamaanisha nini? Tunazungumza juu ya nini? Kwamba toba, mwandishi mmoja anasema ni hali ya kugeuka, yani kugeuza mwelekeo. Ulikuwa unaelekea upande mwingine, sasa unageuka unaelekea upande mwingine. Na kibibilia ni hali ya kujuta, kusononeka, kusikitikia kile ambacho umemkosea yule ambaye unamuungamia. Kwenye wanafunzi wa kipaimara waliomaliza wanafahamu vizuri sana maneno haya ya toba, hatua zile tano za toba ambazo tumezipitia kwayo na tukaenda kuzitafakari. Lakini asubuhi nilikuwa ninajiuliza swali moja, nikauliza washarika, ni kweli huwa tunafika mahali tunajutia, tunafika mahali kiongozi wa ibada anatuambia maneno haya, tupige magoti tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kuna mwingine kweli ya unyenyekevu mkubwa, ana uwezo wa kupiga magoti kabisa, tena kwa unyenyekevu wa moyo, ameuacha, ameumimina moyo mbele za Bwana, anamwambia Mungu haja yake, nimekukosea kwa maneno na hata kwa matendo, naomba unisamehe, kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini mwingine anatamka kwa kinywa tu yale maneno mangapi? Matatu, kwamba kwa maneno tunamkosea Mungu, kwa mawazo tunamkosea Mungu, na kwa matendo. Lakini neno linajiuliza kwangu, hivi ndivyo tunavyotamani kuweza kuishi kwayo? Kwamba baada ya ungamo lile, kwamba sitayarudia tena yale niliyoenda kukosa. Mbona na Jumapili ninarudi tena, ninapiga magoti, ninamwambia Mungu maneno yale yale. Na mchungaji anasimama anatutangazia, anatuambia hivi, ungamo hili likiwa ni la kweli, kama mmeungama katika roho na kweli, Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Kwamba Mungu anayafuta. Neno linalotamkwa sio kana kwamba linatamkwa kikawaida, ni neno linaloishi, ni hakika na ni kweli. Kama ungamo ni la kweli na umeliungama katika hali ya unyenyekevu na umeungama katika hali ya toba kweli, na ukaamini kwamba nimemkosea Mungu kwa maneno yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu, ninapaswa niweze kuanguka mbele za Mungu. Mungu anatusamehe anapokutizama kwa wakati huo. Hata akisema ninarudi sasa, utachukuliwa.
Lakini kama umefanya kawaida ya uzoefu kwamba mimi ninafika mahali ninaingia kanisani, ninapiga magoti, mchungaji anione, mzee wa kanisa anione, na mwingine anione, lakini kwenye unyenyekevu wa moyo hayapo. Lakini je, kwenye ulimi wako umenena mangapi kwa siku nzima? Kwenye maneno, kwenye ulimi wako, kwenye maneno umenena mangapi kwa siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni? Na isitoshe, si hilo tu, macho yako yametizama mangapi yasiyofaa? Yameona nini? Je, umefika mahali baada ya kuona umekemea, au ukafika mahali ukafurahia? Je, kwa masikio yako kutwa nzima umesikia mangapi? Ni lipi ambalo limekupendeza ukaliona kwamba kweli hili limenipendeza, ndio maana nimevutiwa nalo? Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema, kabla jua halijazama, fika mahali, piga magoti, muungamie Mungu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawa wakamilifu, na ndivyo ninavyojifahamu, ndivyo ninavyojitambua kwamba ni mtakatifu pale tu ninapoutizama msalaba wa Yesu Kristo. Lakini kwa siku nzima mimi ni mwenye dhambi. Lakini yule mwenye dhambi yule anapofika mahali akapiga magoti ya toba ya kweli, mlango umefunguliwa na uko wazi. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote, siwezi kumtupa nje. Hiyo ndiyo ahadi ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipolituma lile jeshi akasema, wewe nenda vitani, na yeye akabaki akaangalia ile hekalu lake, akaangalia mandhari yake pale jinsi alivyo. Lakini dhambi ya macho aliyokuwa nayo, akawa anatembea gorofani pale, akamwona mwanamke wa Mhiti anaoga, akaona kumbe mwanamke huyu Mungu ameumba kiaina gani? Akafanya dhambi ya macho ya kutamani. Ndipo anapoenda kuandika kwenye Zaburi mlango ule wa 51, Mungu niumbie moyo safi, uyafute makosa yangu, nifanyie moyo uliotulia ndani yangu. Hata kama kweli nilizaliwa katika hali ya uovu, lakini alifika mahali akaungama na Mungu akamrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ambapo sisi kama Wakristo tunaionyesha toba ya kweli, ambayo hiyo toba ya kweli inaenda kuambatana na matendo yako unapotembea, kwamba sasa umesikitikia kila ambacho kweli umemkosea Mungu wako, na kama nimemkosea Mungu nikasikitika nikaungama, nisikirudie tena kile kilichokifanya, maana nimeoshwa, nimekuwa msafi. Nitembee katika hali ya utakatifu wangu, nitembee katika ile hali ya usafi. Nimwambie huyu Roho Mtakatifu aliyoko sasa anayelifariji kanisa, nitakase na macho yangu nione vilivyo vizuri, nifanye na macho yangu yaone mazuri, masikio yangu yasikie mazuri, na kinywa changu kisinene uovu. Ni mangapi tunaenda kuyanena maovu mbele ya watoto wetu, hatimaye tunawakosea hata wale wa kuwazaa. Mmoja alisema tunaweza tukawaambia watoto wetu mbwa. Ndio Si ndio jamani? Wazazi na walezi, tuna uwezo wa kumwambia mtoto, umemtuma, nenda kanifanyie kazi fulani, nifanyie jambo fulani. Bahati mbaya tu mtoto akachelewa, yatakayotokea baada ya pale, yani sijui ni maneno ya aina gani. Mtu akasema hivi kweli na huyu ni Mkristo, anaungama kila Jumapili na kweli ungamo lake linapokelewaga, lakini ashukuriwe Mungu. Anasema hata ukizini sasa ukapiga magoti, Mungu anaturehemu. Hilo tu ndio tunaloliona, kwamba Mungu ni wa huruma, hahesabu maovu kama mwanadamu. Mungu anatuhurumia hata kama dhambi zako ni nyingi kiasi gani, Mungu anaturehemu. Kitabu cha Mithali kinasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Ni kuwa muwazi mbele za Mungu. Na bahati nzuri, nikizificha mimi nitaonekana kwa nani?
Namficha mzee wa kanisa kwamba siku ya Krismasi nimeandaa bia zangu na kunywa pamoja na familia yangu, mchungaji hawezi kuniona, si ndio? Naficha. Mzee wa kanisa kwani anatembelea kwangu, hawezi kuniona. Lakini Daudi anaandika katika Zaburi, mahala popote, iwe ni gizani, iwe ni wapi, mahali ambapo unaweza ukaifanya dhambi ya siri sana, hakuna mtu atakaye kuona, lakini peke yake Mungu anakuona na dhamira yako inakushuhudia. Mungu atusaidie sana. Dhamira ambayo Mungu ameiweka kwako, si anakuona kila ambacho unakitumia, kila ambacho unakiona kwamba hiki si kizuri kwangu, ni najisi mbele za Mungu, lakini Mungu anakiona. Anachokusubiri ni pale unapoenda kuungama dhambi yako. Ndio maana Biblia inatuambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Tulifanya mwaka fulani, wakati bado nafundisha Sunday school, ni mwalimu miaka ya zamani kidogo, nikafanya igizo na watoto wadogo sana wa Sunday school. Kwa kuwaigiza kabisa, nikaenda kuwapa zoezi tu dogo sana la kutamka, sio la hadharani kwamba sasa tayari ni kitu halisi. Nikawaambia, wewe mtoto wa kwanza, ninakupa huyu kuku, nenda mahali popote pale unapopaona panafaa, mchinje huyu kuku niletee. Na wa pili nikampa kuku hivyo hivyo, nikamwambia nawe chukua huyu kuku, nenda ukajifiche mtu asikuone, ukamchinje huyo kuku, hatimaye uniletee. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Waliponirejeshea yale majibu, nilishangaa sana. Mmoja kweli alisema nimechinja huyo kuku kabisa, tena vizuri, hakuna mtu aliyekuwa na. Akasema hakuna, yani nilijificha mchungaji au mwinjilisti au mwalimu mahali ambapo hakuna hata mtu anayepitaga, hatimaye nikafanikiwa kwenye lile zoezi langu. Nikasema hongera kwa kufaulu zoezi hilo. Lakini wa pili akaja akaniambia, mwalimu, nimeshindwa. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kila nikijaribu niiname, nikasema hapa mbona kuna kichaka kizuri, hakuna mtu anayepita, hakuna mtu anayeniona. Nilipokanyaga tu hivi nikaona kama mtu anapita ananiona. Nikaacha, nikaondoka. Nikaenda tena sehemu nyingine, nikaona hapa mbona hakuna hata kanjia, hakuna hata nini. Nikasema hapa ngoja nikanyage miguu na wala kelele isionekane, nimemshika vizuri kwenye shingo ili kuku asitoe sauti. Nikaona kama mbona kuna mtu ananiangalia ananiona kabisa. Kwa hiyo mwalimu, nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kati hao wawili ni yupi aliyefaulu? Kanisa, kati ya wale wawili ni yupi aliyefaulu? Ni yule aliyeshindwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hauwezi ukafika mahali ukasema kwamba nimefanya dhambi sirini sana, yaani nimefanya wakati wa usiku mno, kwamba hakuna mtu yoyote anayeniona, hakuna mtu yoyote aliyenichungulia kwamba ameniona sasa ninaenda kuzini, ameniona ninakunywa bia, ameniona ninafanya hiki. Lakini kuna mtu ameyekuona ambaye yuko karibu mno pamoja na wewe, naye si mwingine ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anayaona matendo yako, anauona mwenendo wako. Lakini tunaposema kwamba tunajiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masihi, kama neno ambalo tumepewa kwa ajili ya siku ya leo linatuambia mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye mwanzilishi wake alienda kutabiri kwa kuja kwa Masihi ni huyu anayesimama mara ya kwanza, ambaye ni Yohana Mbatizaji. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana mwenye nguvu anakuja. Bwana mwenye nguvu anakuja ili aweze kulichukua kanisa. Bwana mwenye mamlaka anakuja aweze kunichukua mimi. Lakini ninaomba tuangalie kitabu cha Malaki mlango ule wa 3 mstari wa 2a. Kama Bwana anakuja ili aweze kunichukua mimi na wewe, na anatuambia tuitengeneze mioyo yetu, tumejiandaaje? Nabii Mika anatuuliza maswali haya. Lakini ni nani atakayesimama kwa ajili ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Ni nani? Hivi atakapokuangalia, atakaponiangalia, atakapokuja, ni mtu wa kuchukuliwa au ni mtu wa kuachwa?
Ni mtu wa kuchukuliwa kweli? Mbona Ukristo wangu umezoeleka? Mbona maisha yangu yamezoeleka? Mbona hali yangu ni ya kawaida kabisa? Ukristo wangu umekuwa ni ule ule, haujabadilika miaka nenda rudi. Niwezekana Krismasi zimepita nyingi, tunaimba anakuja, yu karibu, tumpokee sasa. Mbona hatujampokea kwenye mioyo yetu ili tuweze kumkaribisha akakae kweli? Kitabu cha Waebrania kinasema maneno haya, ajidhaniaye kuwa amesimama na angalie asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Ajidhaniaye kuwa yeye amesimama na angalie basi asianguke. Kama umesimama ni mtakatifu, endelea kuwa mtakatifu siku zote. Na yule aliyekuwa mchafu basi naendelee kuwa mchafu kwa sababu ni kawaida yake. Lakini anayejitakasa anajua kwamba mimi ni msafiri na mpitaji, hebu na azidi kujitakasa, maisha yake yawe ni safi. Saa tusiyoidhani mwana wa Adamu yuaja. Saa usiotegemea na muda usiotegemea mwana wa Adamu yuaja. Kama nimefanya kiburi, na ndicho kinachotusumbua watu walio wengi. Yawezekana kweli tunasimama tunajivunia, na tunachojivunia ni kitu kimoja tu: mimi ni mtoto wa mchungaji, kwani nina haja ya toba? Mimi ni mtoto wa askofu, kuna haja ya toba? Mimi ni mtoto wa mzee wa kanisa, kuna haja ya toba? Lakini Daudi akaambiwa toba inahitajika alipoenda kuendewa na Nathani. Pale alipoenda kumuona yule mwanamke, alipoona kwamba kweli toba inafanyika, na si kwa ajili ya hilo tu, kuna na mengine alienda kuyatenda. Alipoenda kuyatenda akaanguka miguuni pa Mungu. Nathan kama nabii anatumwa, anamwambia tengeneza. Kumuua tu yule mke, kumchukua mke wa Uria, kumchukua awe mke wako, umefanya kosa. Daudi akasikitika, akasema hivi kweli mimi ni huyu mtu ambaye ninafananishwa na mfalme mwenye ng'ombe wengi, mwenye utajiri wa kila aina, nimefikiwa na mgeni, nina uwezo wa kumchukua kondoo nikamchinjia yule mgeni wangu, lakini nikachukua huyu kondoo wa huyu masikini aliyekaa kwenye nyumba yangu miaka nenda rudi, hatimaye nikawamchinjia mgeni, nikawacha mia, nikaacha ng'ombe wangu, nikaacha kondoo zangu. Kweli toba inafanyika. Akamtendea Mungu toba yake. Ndio maana anatuambia niumbie moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuweza kumwambia Mungu aitengeneze mioyo yetu, na anapoitengeneza ili atakapokuja niwe tayari. Niwe tayari kwamba nitachukuliwa wala sitaweza kuachwa. Anaponitizama niwe ni mtu wa kupokelewa kweli, niwe ni mtu wa kuchukuliwa kweli, na wala sio wa kuachwa. Yaani kuingia kwangu kanisani kila Jumapili na kuimba kwangu kanisani kila Jumapili na kutoa sadaka kwangu kila Jumapili na kufanya sijui jambo gani hakunisaidii. Kinachonikusaidia wewe ni ile toba yako unaifanya dakika yako ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitakacho kuchukuliwa, Mungu akuone kwamba ndicho kinachoonekana kwamba kweli Mungu amependezwa na wewe. Kitabu cha Isaya kinaniambia mtu nitakayemwangalia ni huyu, avunjikapo, atetemekapo, alisikiapo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu Mungu ndiye anaenda kumwangalia, mwenye hofu ya Mungu, mwenye kuwa na hofu, anapotetemeka anavunjika. Mtu mmoja alikuwa anafanya research akasema hivi, ni kwa nini kila kwenye mkutano wa Injili, iwe ni mkutano wa aina gani, jamani, ikigongwa Injili, akina mama, wanawake wanakuwa wa kwanza kuweza kuungama dhambi zao na kuongozwa sala ya toba. Lakini wa baba na vijana, machozi yetu ni kama kondoo apelekwaye machinjoni, tunavumilia.
Lakini mwanamke anasema kweli mimi ni mwenye dhambi, Mungu nihurumie. Anaweza akagaragara akalia na machozi, lakini ni wapi wanaume tumelia machozi yetu tukafika mahali tukavunjika, tukanyenyekea, tukasema kweli kwa ajili ya hili nimemkosea Mungu na Mungu akanisamehe, Mungu ayafute makosa yangu, akanifanye kama mtoto wake. Ni wapi? Au tunasema nilikuwa ninakaa na kabila la Wairaki, kama wapo mtanisamee, lakini nimestadi kidogo kwa miaka 10 niliyokaa nao. Kienda kusuluhisha ndoa zao, inaonekana wazi kwamba baba amekosa, na baba ndiyo mkosaji hasa kwa asilimia zote, lakini katu mwanaume haombi msamaha kwa mwanamke wa Kiiraki. Tasema mchungaji, hayo tutayamaliza tu, imeisha. Yameishaje? Si utamke. Mchungaji, hayo yameisha, wala usiendelee tena kwa ajili ya fanyaje. Lakini anafanyaje? Yanamwiza kwenye moyo wake. Hata siku moja amwambie mwanamke nimekosa. Hata siku moja aweze akamwambia nisamehe. Hawezi, hawezi, hawezi. Sijui alifundishwaje akiwa kijana. Haiwezekaniki. Ndicho alichoenda kufundishwa. Lakini wanawake wanasema kwamba wanapotoa machozi wanatoa sumu kwenye mwili yao, na ndicho inawasaidia kuishi miaka mingi. Wenye kusoma mambo ya biology wanajua, lakini sijui, ndivyo wanavyotuambia kwamba wanapofika mahali pa kububujika, wanapofika mahali pa kujiachilia, kwamba kwenye mioyo yao, kwenye nafsi zao, kwamba kunapunguka kitu fulani, kwa wanaendelea kuendelea na maisha mengine. Lakini je, wengine ambao tunakuwa wagumu wa kufanya toba, hivi kweli leo tuseme njoo Bwana Yesu, njoo sasa ulichukue kanisa, nitakuwa ni mtu wa kuchukuliwa, ni mtu wa kuachwa? Ni nani atakayestahimili? Nilikuwa ninajiuliza tu, ni nani atakayestahimili leo parapanda ikalia na ikapigwa tu jamani, kwamba walio tayari, ambao tayari wamejiandaa tukamlaki Bwana hewani, wengi tutaachwa. Kwa sababu gani? Ya kiburi cha wokovu wetu. Hatuna unyenyekevu. Kitabu cha Isaya kinatuambia, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu wa habari njema, niwatangazie mateka uhuru wao, wale waliofungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mungu atubariki sana, na Mungu abariki maneno yake. Amen.